Stone, I presume.
Jamani.
Na mshale kweli kweli unafanya kazi.
Karibuni muingie huku muone one.
Yeah. Na hivi mnauza au vyote?
Vinauzwa vyote. Viko sokoni.
Wako sokoni.
Ndio mambo yako haya mjomba.
Mm.
Ndio vitu vyako hivi.
Na vitu hiyo.
Ha? Hiyo ni asali?
Hakuna matata.
Na mzee.
Mm. Mzee anasemaje?
Tena.
Ujiji room.
Kwa ila hamruhusiwi kushika au kugusa kitu chochote huku. Ila kupiga picha inaruhusiwa.
Ah, kwa
Sawa. Kwa tunakwenda hii ama
kush. Popote pale.
Sehemu yoyote mnapoona.
oh, ndio hivi vipo huko.
Wamekutana hapa. Kuna hiyo picha uliona kwenye ile nani?
Mm?
Kuna picha ile uliona pale kwenye kale kanani ka t-shirt. Ah, kwa huko huko si ni kisanamu.
Oh,
Twende tunazunguka.
Dr. Livingstone sitting under the mango tree thinking about slavery at Ujiji.
Susi chuma.
Na maana inawezekana kipindi aliwahi kusafiri hivi ni vitu vyenye alikuwa anatumia.
Ndio vitu walikuwa wanatumia tumia hivi.
Unaona iko na birika la shaba, upatikanaji wa birika katika Ujiji unaoonyesha wakazi wa Ujiji ni watumiaji wa chai ama kahawa, vinywaji ambavyo hutumiwa sana na wakazi wa mwambao mwa Tanzania. Birika hili linatuonyesha mwingiliano mkubwa wa tamaduni kati ya Ujiji na zile za mwambao mwa bahari ya Hindi. Hii makubazi ya mti Talawanda. Usafi kulikuwa ni sehemu ya ustaarabu wa wenyeji wa Ujiji. Kwa karne nyingi, uvaaji wa viatu utafsiriwa kuwa ni ustaarabu.
Wa hali ya juu ulioshamiri katika ukanda wa mwambao mwa Bahari ya Hindi. Makubazi haya yanaonesha mfano wa tabia kati ya watu wa bara na wale wa mwambao mwa Bahari ya Hindi.